Lakini tukija kwenye swala zima la adhabu hapa shuleni, nyingi sijawahi kuzi experience mimi kama mimi, lakini kuziona na nyingine za kuhadithiwa, maana mimi nilichelewa kufika hapa. Kuna wanafunzi ambao walifika hapa baada ya likizo ya sensa, walichelewa kuripoti shule na ndio kilichopelekea sisi hata kuweza kufika shule hapa usiku. Kuna adhabu inaitwa engo 90. Unaambiwa upige magoti chini alafu unashika matofali hivi, na muda huo pengine tayari umeshachapwa viboko. Na kuna muda mwalimu unakuta kama yuko na hasira zaidi, anaweza akakuchapa, fimbo imemkatikia, mwili wako halali yake. Ni hivyo tu, sijui kama kuna mwingine anajua adhabu nyingine. Kwangu mimi kilichoniponza niseme ni kauli, sijui meneja wangu alielewa vipi. Baada ya sisi kwa tunaendelea kumwelekeza kwamba tumechelewa shule kwa sababu 1, 2, 3 na tumeshatoa taarifa kwa mwalimu. Tulitegemea kwamba angetuelewa lakini hakuwa anatuelewa. Kakaangu akawa anamfuata, akawa anamwambia samahani tumechelewa lakini tumeshatoa taarifa. Mimi nilimwambia Yashi acha. Baada ya kumwambia vile, yeye meneja ndo akatoka akawa ananifuata. Anasema nani amenitukana? Nani anasema hivyo? Mmenijibu, mnanijibu, yani mmeshachelewa shule kufika, mmeripoti usiku alafu mnanijibu shule, nani mmeweza kufika usiku? Mimi sikumjibu chochote, ninyamaza. Ndo akaja akawa amenikwida juba, akaanza kunitikisa, akaanza kunipiga, nikapoteza fahamu.
Kwa majina naitwa Sina Idali Sharifu, ni mkazi wa Kibamba Ondogo. Siku ya tarehe 8 Jumapili nilimleta mdogo wangu kutokea Kibamba kwa ajili ya kuja kuripoti hapa shuleni. Tulipofika Mbezi usafiri ulikuwa ni wa shida, na tukatoa taarifa kwa mwalimu kwamba usafiri ni wa shida. Kweli tulifanikiwa kupata gari la saa 9 na tukafika mpaka shule. Tulipofika stendi tulikutana na mwalimu ambaye tulimpa taarifa, na alipiga simu kwa mwalimu mkuu. Alipopiga simu kwa mwalimu mkuu akasema tuweze kufika huko. Nikaja, tumefika getini, ndio mzee ambaye ni mkurugenzi wa shule akawazuia wanafunzi wasiweze kuingia. Nikamfuata ili nimuelezee kwamba tulishatoa taarifa ya usumbufu wa magari. Baada ya hapo akanisukuma wakati namfuata ili niweze kumuelezea. Alivyonisukuma nikamwacha kwanza apunguze jaziba zake ili niweze kumuelezea tena. Wakati namfuata tena akanisukuma tena, ndipo mdogo wangu akaniambia kaka muache. Alivyosema vile ndio mzee akapaniki, kwa nini anasema hivyo? Akamfuata na kuweza kumpiga na akapoteza fahamu. Tukambeba tukampeleka kwenye dispensary ya shule, akaanza pale matibabu usiku ule, ila alilazwa tu. Ilipofika majira ya saa 2 asubuhi akawekewa drip na saa 4 drip ikawa imeisha, akawa amesharudisha fahamu zake. Baada ya hapo mimi sikuwa na lolote ile, kwa sababu mzee wangu aliniambia nipige simu polisi. Nikamwambia siwezi kupiga simu polisi kwanza mpaka nikutane na uongozi wa shule. Lakini nilikaa kuanzia asubuhi ya saa 12 mpaka saa 4 pasipo kuonana na uongozi wa shule mpaka nilipoamua mimi kuja ofisini. Yaani hata ile kusema kwamba anakuja kumuona mgonjwa hawakuja.
Siku ya tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 majira ya saa 3 usiku, wakati wanafunzi wakiwa wamefika shuleni kuripoti kutoka likizo, meneja wa shule ndugu Henry Wadelanga, ambaye kitaaluma sio mwalimu, alikuwa amehusika katika zoezi la kuwapokea watoto, na kwa kuwa baadhi yao walichelewa kufika kutokana na hali ya usafiri, basi wakati wa kuwapokea, katika kuhojiana nao, alimpiga mwanafunzi aitwaye kwa jina la Asia Sharifa Idani wa kidato cha 5 HGK, na alimpiga ngumi, mateke, maeneo ya mwilini, hasa hasa kichwani, na kusababisha mwanafunzi huyo apoteze fahamu kuanzia muda huo saa 3 usiku wa tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka 2023 mpaka tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023 saa 4 asubuhi ndipo alipopata fahamu. Mwanafunzi huyo alilazwa katika dispensary ya shule, lakini pia kuna hatua mbalimbali zilichukuliwa. Hatua ya kwanza, baada ya kupokea taarifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulinipa taarifa na Mheshimiwa Waziri Gwajima naye alikuwa amenitumia ujumbe kuhusiana na tukio hili, lakini pia lilikuwa kwenye mitandao ya kijamii. Kwa pamoja na tukiwa na mdhibiti ubora wa kanda, tuliagiza wadhibiti wa ubora wawili wa shule pamoja na afisa elimu taaluma wa halmashauri Wafike hapa shuleni, na walifika siku hiyo ya jana ya tarehe 9 na kuanza uchunguzi wa tukio. Na katika uchunguzi huo ilibainisha kuwa ni kweli pasipo shaka ndugu Henry Wadelanga ambaye ni meneja wa shule amefanya kitendo cha ukatili kwa mtoto Asia kwa kumfanyia shambulio la mwili na hivyo kumsababishia apoteze fahamu. Lakini katika hilo pia waligundua kwamba katika shule hii kuna ukatili mkubwa wa watoto uliokuwa ukiendelea, ikiwemo kuwapa adhabu ambazo ziko nje ya sheria, kanuni na taratibu.
Kwanza amempiga, yeye si mwalimu lakini akapiga, kwa kutumia mikono yake, ngumi na kadhalika, na makofi na ngumi, ya kosa la pili. Lakini tatu, mwanaume haruhusiwi kumpiga mwanamke, hata ingekuwa ni bakora. Binti anatakiwa lazima apigwe na mwalimu wa kike. Yeye ni mwanaume akamtandika mangumi, tunasema akamtwanga mangumi, si ndio? Mpaka akazimia. Hilo ni kosa kubwa sana la kwanza. Lakini la pili, ikiwa nyinyi ndio wamiliki wa hii dispensary, shule ni ya kwenu na dispensary ya kwenu, mkamweka mtoto wa watu siku 2 kwenye zahanati yenu badala ya kumpeleka hospitali ya mkoa wakati akiwa tayari amepoteza fahamu, hilo nalo ni kosa kubwa sana. Mwalimu, hayo yakitokea haukujua kama hilo ni kosa? Ulifahamu. Kwa nini mlimbakiza hapa hapa msimtoe na kumpeleka kwenye hospitali yetu ya mkoa? Kwa sababu huo ni uhai wa mtu na mtu ni wa umma. Watu wote sisi tunawachunga, hata wewe tuna dhamana ya kulinda uhai wako. Sasa kama tuna dhamana hiyo ya kulinda na nyinyi ndio mmekabidhiwa dhamana hii kubwa tena kwa maandishi ya kutunza watoto. Mtoto anapoteza fahamu 2 days, mnakaa naye hapa, hamkuona ni hatari kubwa sana mnasababisha? Hilo ni kosa kubwa sana, lakini watoto wamelalamika sana, mnawapa adhabu kali sana. Mnawapa adhabu ya kuwasimamisha nje na matofali au mawe mawili huku na huku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Wewe ulisoma kwa staili hiyo ya adhabu? Unaambiwa waning'inize miguu juu huku waweke chini, wamening'inia. Mwalimu, mbona hiyo ni mbaya sana? Walimu wote, mbona hiyo ni aibu kabisa? Karne hii mnafanya hayo mambo, alafu mnajipanga foleni, alafu kila mtu anapiga viwili viwili viwili, raundi inakuja nyingine vinne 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 vinne. Hayo mambo mbona ya aibu, ya aibu sana. Yaani hautegemei kuona katika karne hii shule hapa hapa mjini mnafanya mambo haya ya ajabu. Jamani, mbona mnatupotezea uwezo wa kufikiri na kufanya mambo makubwa? Lakini tunaamini hatua za kisheria zitachukuliwa, kwa maana ya kwamba baada ya hapo atafikishwa mahakamani, kwa sababu swala la ukatili kwa watoto tunalipinga sana. Kwa hiyo taratibu za kisheria zitafuata mkondo wake. Lakini pia tutakuwa na forum ya walimu sasa wa shule za private. Na hii sasa haitakuwa tu wakuu wa shule, tutachukua walimu wote kwa sababu sio wengi wengi, wako wachache chache. Mtatafuta weekend moja ili waje walimu wote wapewe elimu juu ya namna ya kutunza watoto, unasihi kwa watoto, lakini adhabu zinazoruhusiwa kwa watoto na namna ya kuzitoa. Watu sivyo mnavyotuona, mnatuona tu hivi tumesimama, lakini kuna magonjwa mengi na mengine hatuyataji kwa nguvu, lakini chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Kwa hiyo ni lazima kuwa makini na kuwa waangalifu tunapodili na roho za watu. Lakini ni kuagiza RIO, zungumza na RMO, simamia mtoto wa watu akapimwe. Kuzimia kwa siku 2 sio jambo dogo sana. Ni lazima kuna kitu kikubwa hapo behind the scene. Kwa hiyo ni lazima aende akafanyiwe scan ya kichwa na mambo mengine ili tujiridhishe kwamba afya ya mtoto wa watu iko salama.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.